Wala wanatamani vitu vizuri hela hawana. Leo Shalulile unamkataa kweli Shalulile jamani. Ah, maneno ya kukosa jamani haya. Wale kaa sungula tu kaka kakosa ndizi, mwisho wa siku anakuambia sizitaki mbichi. Kumbe kashindwa kuzifikia. Kaenda kuzurura, kaenda kulitia aibu taifa kwa wachezaji wale ambao nimeona mechi ya kwanza Pyeng sare jela. Dela, mechi ya pili Pyeng sare dela. Kwa hiyo sasa utasemaje umeficha white baba? Ule ndio uwezo ulipoishia pale, wachezaji wale ndio uwezo wao ulipoishia.
Huu ni mwendelezo wa taarifa za michezo kutokea hapa Bongo Headlines. Langu jina ni Dickson George, lakini mbele yetu tunaye mzee wa utopolo. Kuna mengi ambayo tunaenda kuyazungumza, yale ambayo yamejili na yale ambayo tunatarajia kujili. Young Africans, safari ya kuelekea Katoro, uchaguzi mkuu tarehe 2 ya mwezi wa 8, lakini wekundu wa Msimbazi Ngorongoro Crater kule ndo wanaenda kufanya nao balaa lao la uzinduzi wa wiki ya Simba Day, lakini Young Africans wao wanaelekea Katoro kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Kutambulisho wa jezi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wanasema Ngorongoro Crater, Simba walipo na wao walipo. Sasa wameenda kwa Simba mnyama. Mengi ambayo tumeyaona katika ligi ya CECAFA Kagame Cup, mashindano yale, nini ambacho kimejili mpaka hivi sasa? Simba Sports Club pointi 2 mpaka hivi sasa, wamesuluhu mechi zote 0-0. Wamebakiza mechi na Singida Black Stars ambayo imetoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Mogadishu, na Singida wanasema watang'ata meno kweli kweli. Mengi tutayazungumzia hapa. Mzee Utopolo, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kama jana na juzi, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Tunazidi kutiana hamasa kuelekea wiki ya mwananchi, kwa sababu wanakuambia dakika zimeshaisha, maana wiki ya mwananchi ni siku ya Jumapili ya wiki ijayo, na ndio maana tunazidi kupeana kimichezo zaidi na hamasa zaidi, maana vingine vimeshatajwa pale, mzunguko shilingi 20,000 yani paundi 2. Tumeona VIP B kuna laki ngapi pale? Kuna laki 1, afu VIP A pale laki 3. Kwa hiyo tunazidi kupeana hamasa kwenda kumuona Shalulile. Hapa tunaendelea kimichezo zaidi. Kama unapoona nishamshusha Shalulile, sasa bado kuna wachezaji kama wawili sana sana, mimi naona angalizo zangu kama Kamugisha hivi. Kamugisha hivi kama ni swala ambalo naweza nikasema kama ni swala la muda hivi.
Kilumgisha.
Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanasema kanani yule Shalulile hawezi kuja, Shalulile hawezi kuja, lakini mwisho wa siku pam katua. Lakini sasa katika kutua hapa tumekuwa binadamu anakuambia tuwezi kufanana. Tumeona kuna wengine wanampinga, kuna wengine wanamsupport, wengine wanakuambia ni mzee, lakini wanakuambia uchezaji bado ni mchezaji, ila wanakuambia umri umeenda. Sasa mimi ninavyojiuliza, umri umeenda, ushawahi kwenda kumkokea moto? Umri umeenda, ushawahi kuona amevaa msuli? Lakini tunasema katika maisha kuna mmoja atamkubali mchezaji, kuna mmoja atamkataa. Hata huku kwetu huku kuna watu wakati anatangazwa Shalulile, wakati inakuwa kama nani hivi, wanasema kama tulikuwa tunajaribu jaribu kumtaka Shalulile. Kuna wengine walianza huku kwetu, kuna wengine walikuwa wanamtaka, lakini baada ya kutangaza Shalulile hao wakaibuka na wenyewe wakaanza kumpenda. Kama ninavyosema, kuna binadamu wengine wanasema kama bendera fata upepo, lakini tunasema okay, Shalulile kaja, Shalulile yupo Yanga, ile Shalulile anakwenda kukipiga mitaa Jangwani pale. Ni mwamba kweli kweli kwenye magevu magoli ya kevu acrobatic pale ndo Homeboys. Kwa hiyo
Shalulile ni kama ameleta msumari wa moto kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Mpaka hivi sasa kwenye mashindano ya Kagame wana pointi 0 na wamebakiza mchezo mmoja katika kundi lao. Ni vipi ambavyo kwako unatazamia wekundu wa Msimbazi, ingawa wao baadhi wanasema dirisha la usajili Simba tumefanyiwa ujanja ujanja, bado hatujaona mchezaji ambaye ana hadhi ya wekundu wa Msimbazi, lakini wengine wanasema Steve Barker ameficha white kwamba ana mchezo tarehe 12 lazima afiche namba yake, hawezi kuja tu akajionyesha hadharani mbinu zake, pengine ameficha white.
Hivi kuficha white basi usingepeleka timu kwenye mashindano tena, bora ungepeleka basi pre-season ambayo ni mechi za kirafiki. Unakwenda kwenye mechi ya mashindano, bora hata mechi za kirafiki, kwamba tungesema hizo mechi za kirafiki, lakini kwenye mashindano kwamba ukiwa na pointi nyingi ukiingia mpaka final unakwenda kubeba kombe la Kagame Cup kule. Sasa wewe utasemaje umeficha white na wakati mpaka sasa hivi una vijola viwili, umebakiza mchezo mmoja? Sasa utasemaje? Kwa hiyo ina maana kwenye mashindano yale basi tuseme kaenda kuzurura, kaenda kulitia aibu taifa kwa wachezaji wale ambao nimeona mechi ya kwanza Pyeng sare jela.
Dela, mechi ya pili Pyeng sare dela. Kwa hiyo sasa utasemaje umeficha white baba? Ule ndio uwezo ulipoishia pale, wachezaji wale ndio uwezo wao ulipoishia. Wale mchezaji kama ule mtambulizo anakuambia Ibrahim Doumbia yule, tumemwona mechi ya pili nyingine, tumeona papatu papatu anajigofya gofya mwenyewe. Huyu mwingine kwenye majaribio, huyu naye mwenyewe tunaona anapiga komborera. Unaambia baada ya kupiga mpira kati, unaambia anapiga kwenye, wanakuambia mbavuni mwa nyavu. Kwa hiyo anaposema ameficha white, yani aseme akubali, yani akubali tu na wachezaji waliokuwa nao kwamba msimu huu wamepigwa za uso.
Lakini yule Kupa umemwonaje yule mchezaji wa majaribio? Wao wanaonekana kukata tamaa na yule mchezaji na wanasema apewe nauli arudi kwao.
Kwanza mchezaji mwenyewe umemleta kwenye majaribio. Kwanza mchezaji ambako unasema unamleta kwenye majaribio, wewe mwenyewe uliomleta afanye majaribio una imani naye. Mchezaji kama mchezaji, wewe unamwangalia tangia kwenye klabu alikotokea. Hata kama alikuwa anaanzia mbao ndefu, unajua kabisa huyo alikuwa anaanzia mbao ndefu, labda alikuwa na visa na kocha. Kwa hiyo sasa wewe kama mchezaji unamleta anafanya majaribio, ina maana sasa kama unamfanya majaribio, dirisha kubwa unajua inaenda kufungua kesho kutwa tu hapa. Wiki ijayo dirisha kubwa inaenda kufungwa hapa. Sasa ukiniambia kwamba mchezaji la majaribio, ina maana hamna uhakika naye kwamba ni mchezaji. Kwa hiyo waambieni waendelee kuchukua wachezaji hao wa majaribio, sisi tunaendelea kuchukua wachezaji ambao bado wapo kwenye mikataba. Kwa mfano kama Shalulile alikuwa bado na mkataba na Mamelodi Sundowns pale.
Shalulile alikuwa shamaliza bwana.
Wewe nani kakwambia wewe? Yule alikuwa amebakiza miezi 4. Sasa walikuwa kwenye mazungumzo baina ya Mamelodi Sundowns kwa sababu mchezaji kwanza kibakia miezi 4, kwanza anaanzaga kulinga. Kwanza kibakiaga miezi 6 tu, mchezaji mwenyewe anaanzaga kulinga. Sasa wale walikuwa kwenye mazungumzo, mwisho wa siku pyeng, yule meneja wake ile pesa aliyoitaka wale Mamelodi Sundowns hawana. Ndio Yanga kaenda tena. Unajua usajili huu wa Shalulile watu hawaelewi. Walienda kumchukua Shalulile nani? Wale kaenda top mwenyewe, GSM mwenyewe ndio kaenda kumleta pale, si unaelewana? Na ndio maana watu wengi wako nimemtambulisha na jezi. Kwa hiyo mchezaji, kila mchezaji ukimtambulisha mpaka avae jezi.
Na kwa nini jezi hana?
Ehe.
Hajavaa jezi.
Kwani kashatua Tanzania hii? Siku mbili hizi leo juma ngapi? Kwanza hata labda klabu leo Alhamisi, wiki ya mwananchi tarehe 9.
Leo Alhamis.
Sasa leo tarehe 30 utasemaje mchezaji katambulishwa hana jezi? Kwa hiyo huyu hawezi kuja. Hivi mtu atambulishwa afu achane naye? Sisi sio kama watoto wa Mudi. Kwanza yeye angekuwa labda tunasema tunamjaribu. Kwanza tusingemtangaza, tungemleta kwenye majaribio kama alivyofanya mtoto wa Mudi kwa wachezaji lao Kopa sijui Makopa sijui. Yule ndo kaletwa kwenye majaribio. Shalulile sio amekuja kwa majaribio. Yule kashatangazwa na kamleta bosi mwenyewe. Hivyo wewe GSM anaweza akamtangaza mchezaji afu mwisho wa siku akwambia bwana mimi nimemweka kama nani kama boya, ila kuna mchezaji anayemtaka. Wewe hivi kwa mchezaji kama Shalulile, wewe utasemaje eti unasema umemweka kama boya Shalulile?
Watu yale ya Manzoki ndo wanayafikiria kwa Peter Shalulile mpaka hivi sasa. Wanasema Young Africans inaelekea katika mkutano mkuu na uchaguzi. Mambo sio mambo. Hivyo wameona washtue kwa Peter Shalulile, lakini Peter Shalulile sio Yanga.
Mimi najua anaongea hivyo hilo toto la Mudi hilo. Hivi anayemkataa Shalulile aje hapa alambie bwana, kwanza nipe vigezo vya Shalulile kutokuwa na viwango vile ambao hawezi kuvichezea Yanga. Aje sasa hivi hapa. Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanamtaka, hata toto la Mudi yenyewe alikuwa anamtaka Shalulile, ila kwa sababu timu yenyewe ya ukoo ikitaka kutoka pesa usajili, akae babu, akae dada, akae shangazi. Wewe unafikiri Shalulile angeweza kwenda kule? Kwanza Shalulile hataki kukopo, hilo la kwanza. Kwenda kwenye timu ya vikoba, kwenda kwenye timu ya kausha damu hataki. Sasa wewe ataendaje kwa watoto wa Mode kule? Haya ndio wanakwambia ni maneno ya mkosaji. Unamjua nani yule no, Sungura. Sungura siku moja alikwenda polini, azikuta ndizi zimeenea juu ya mkungu wa ndizi pale. Karuka mara kwanza akakosa, mara ya pili kakosa, mara ya tatu kadondoka chali kule. Alipogeuka akaziangalia ndizi anakwambia sizitaki mbichi hizi. Kumbe kazikosa. Ndio hiyo sasa na toto la Mudi limemkosa Shalulile, mwisho wa siku linakwambia Shalulile ni mzee. Wanamkokeaga moto. Hata kuna baadhi nimeona amevaa jezi ya Yanga na wanamponda Shalulile. Sio kila mvaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga. Wengine wanajivisha jezi afu mwisho wa siku wanakuambia huyo sio mchezaji. Wewe unayemkataa Shalulile. Nenda kamwangalia kwenye klipu za Mamelodi Sundowns. Kuna mmoja yule shabiki la toto la Melody eti limeanza kutoa mpaka takwimu. Oh, tangia simu mwaka 2000 na ngapi alifunga magoli kadhaa, sijui juzi kati kafunga, kwa hiyo kiwango chake kinazidi kushuka, inategemeana amekutana na akina nani, si unaelewana? Sijui katika kikosi inategemeana akakutana na akina nani, katika kocha amekutana na kocha wa aina gani. Hivi leo enda akakutane na kocha Manqoba pale, kocha la kimataifa, enda akakutane na akina Allan Okello, enda akakutane na akina Ziziki pale, enda akakutane na akina nani Yaya Toure, enda akakutane na akina nani Pacome, enda akakutane na akina huyu dogo kasharudi Mwilinga huyu nani huyu Clement Mzize, enda akakutane na Zankon, enda akakutane na mtoto wa Kizambia pale kaka.
Shalulile anakuja kurudi upya. Kwani Chama alisemaje? Tusiende mbali. Chama wakati anatoka kwa watoto wa Mudi, sio alisema mzee au uongo ndugu zangu? Sio alisema mzee, oh mzee umelibeba hilo. Alivyokuja huku akichafua mpaka akamtaka akamrejesha kule. Sio watoto wa mbwana jizima data jamani. Chama anamchukua kwao kule. Walisema chukueni huyo kashazeeka huyo. Baada ya kutoka kule kuja huku. Huyu hapa Chama kaiva amekuwa moto namna hii. Huyu namna hii. Mwisho wa siku wao wenyewe akamtaka tena akamrejesha tena kule. Mpaka juzi anafunga ile goli ambalo linatangazwa mpaka kwenye nani? Kwa hiyo limetangazwa mpaka BBC kule. Hasa watoto hawa jamani, ile kokobati kile. Hajafunga Chama pale. Kwa hiyo wanakwambia kisu cha buchani hakizeeki na kinazeeka na makali yake. Basi mimi nakubaliana, haya ni mzee. Lakini sasa makali yake bado yako pale pale. Mtu anayejua anajua tu hata kama amezeeka kaka, lakini ukimwangalia Shalulile ana uzee gani? Haya, Shalulile na Pacome wametofautiana nini? Shalulile na yule Duka Boy ametofautiana nini? Huyu nani mwenzi wa kuchomekea huyu? Maana Shalulile anachomekea, Max Nzengeli naye anachomekea.
Pia Nzengeli.
Twende sema utofauti, Shalulile mrefu, Max Nzengeli mfupi. Wewe niambie wana utofauti gani pale? Kwa hebu watu waache kwanza. Sasa sisi hatutaki kuongea sana. Tarehe 12 sio mbali. Ndio tutakwenda kupimana pale. Unajua wale watoto wanataka tuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu. Kwa hiyo wanachokaongea wewe kubaliana nacho, ila tarehe 12 tunaenda kuwapima watoto wako, tunaenda kwa hiyo siku tunaenda kucheza na watoto. Sasa siku zote sijazani kama mtoto anaweza kushindana na baba. Sisi baba wao watoto hatuone sasa. Baba na mtoto nani tumpige kofi aweze kujirudishia kwa baba kama tujamgea lazi pale. Mimi ndio maana nimekwambia mimi sitaki kuongea sana nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kaka. Shalulile pale watu washaumia. Watu walikuwa wanajua kabisa Shalulile tena wakati anatangaza wakati ile tetesi zile. Watu walikuwa wanasema oh Shalulile mweze kumchukua, Shalulile anataka pesa ndefu. Kaja wanaanza kumpona na kwambia mzee. Yale ni maneno ya kukosa. Kwa sababu wanakwambia watoto wa Mudi wanatamani vitu vizuri hela hawana. Yaani shida ndio inaanzia hapo. Kwa sababu ukimwangalia Shalulile sasa hivi Shalulile sawa ni mzee haya. Shalulile na yule chezaji lao lile linaopopoa nazi kule, yule nani wanamuita Ibrahim Doumbia yule. Hivi bora nani? Yaani mimi na sajili wao wanaokotana kule. Waambieni waendelee kuokotana ila tarehe 12 tutaki lawama sisi. Waambie Shalulile tunaye na tunatamba naye. Huyu anayesema Shalulile mzee sawa huyo huyo mzee tunaye na tunatamba naye. Mbona
Selemani Mwalimu amerejea hapa mjini Dar es Salaam kutokea Rwanda. Hivyo anaenda kujiunga na timu yake huko Morocco. Hii imekaa vipi pia mzee Utopolo?
Ngoja kwanza. Yaani katua from to Dar es Salaam na anakwenda nchini Rwanda. Sasa mimi nachojiuliza nikiwa kama rais wa keke haya kule Rwanda anaenda kufanyaje? Kwa sababu mchezo aliobakiza ni zaidi ni zidi ya Singida, maana mpaka sasa hivi lina vijola viwili, limebakiza mchezo mmoja zidi ya Singida. Haya naambia kule anaenda Rwanda kufanya nini? Kama kweli anataka kusalia upande ule, angebaki hapa hapa hoja ungale, kwa sababu mimi najua hiyo mechi ya zidi ya Singida anakufa baada ya hapo nyumbani, kwa sababu wakibufurua hiyo mechi au sare nyumbani.
Mzee Utopolo. Narejea tena. Selemani Mwalimu ametoka Rwanda kukiacha kikosi cha Simba. Amerudi Dar es Salaam kuchukua ndege kurudi Wydad Athletic.
Yani sasa anatoka Rwanda anaenda kwa Wydad.
Anarudi kwao.
Anarudi sasa hapo umenyoosha sasa. Na mimi nataka nishangae kaka. Yaani wewe Selemani Mwalimu arudi tena kwenye vikoba, arudi kwenye timu ambayo unaona anaokotana. Sasa hapo uliposema anarudi Wydad, hapo sasa imetimia sasa.
Ingawa Simba walisema wamemalizana naye, lakini amerudi kwenye timu yake.
Kwani aliyetamka maneno yao ni nani? Aliyetamka sio Mangungu kwamba anarejea kwa ile mitoto, aliyetamka sio Tiageni kurejea kwa wale watoto, aliyetamka hivyo ni Ame msemaji wao. Na ndio maana siku ile alivodanganya umma kwenye kale ka press kao, siku ule ule nani wale Wydad wakamjibu, wakamwambia wewe mchezaji mlimkopa na katika huo mkopo ambao tulikubaliana, hamjatulipa hata shilingi 100, kwa hiyo tunamrudisha mchezaji wetu yule pale kasepa. Kwa hiyo msimu huu kaondoka kuku amebaki mabata. Selemani Mwalimu hawezi kubaki pale kaka.
Lakini waliweka wazi pia kwenye ukurasa wao mama kabisa kwamba Selemani Mwalimu anaendelea kubakia Simba.
Kwani kuweka ndo nini? Kuweka si unaweza ukaweka na kufuta. Wewe si unazungumzia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa si unaweza ukaweka na ukafuta. Wala wanatamani vitu vizuri. Kwani Kibu Denis aliwaachaga hivyo kwenye mataa mataa hivyo hivyo, kila kimpigia simu apokee, mwisho wa siku akanasema wana Simba wote mwe mna imani. Kibu Denis muda wote saa yote anarejea mpaka PM msimu 2024 25. Hajaonekana Kibu Denis wala Denis Wanenga. Huyu mwalimu na mwenyewe juzi ametoka kutuongopea. Wao wamekubali kandarasi ya miaka miwili. Wydad wale pale akawajibu. Leo hii tukasema kama kweli umemsajili, sisi tutamuona kwenye nani? Kwenye pre-season kule Rwanda. Mechi ya kwanza Pyeng sare Kijola tujamuona mwalimu. Mechi ya pili ya juzi Pyeng sare Kijola tujamuona mwalimu. Leo hii Wydad ndio ameposta na Akwambia tayari I'm coming home. Kwa anarudi nyumbani. Yule ni mwana kondoo alikuwa amepotea. Kwa anarudi nyumbani alipopazoea. Mtoto kwani hata juzi wameanza tena hivyo hivyo kwenye nani, kwenye teteso tunamtaka Faisal. Hivyo mchukue Faisal kwa hela gani uliokuwa nayo? Faisal aende kwa watoto wa Mode. Yaani kama Faisal anataka kwenda kucheza sehemu nyingine, bora arudi nyumbani alipopazoea ambao ni home boys. Yule ni mwana kondoo aliyopotea kaka. Watoto katika watu waongo ame namba moja msemaji wao yule. Yaani yule kwanza tunaona hili ni papai, yeye anasema embe. Timu ni mbovu, yeye anasema iko bora. Kwa hiyo sasa kama kweli Selemani Mwalimu alio haya yule pale. Sasa hapo sasa subirieni wanaporejea. Mumuulize ame bwana Selemani Mwalimu uliosema kaseni miaka mikandarasi miaka miwili, mbona tayari kasharejea Wydad Casablanca? Na wale ukitaka kuwaona watoto wa Modi wakati wanarejea, na mimi najua nyinyi akina Bongo na nini mtaenda kuwapokea, msiende uwanja ndege sikio. Nendani kwenye vimbinyiko Mbezi kule ndio mtakuta anarejea kule. Mtoto wa Modi wakati anarejea kutoka Rwanda akiwa na pointi zake mbili, maana mechi ya mwisho anakufa dhidi ya Singida akiwa anarudi na pointi zake mbili kwenye mchuano wa Kagame. Msiende airport kumpokea. Nendeni kwenye vimbinyiko Mbezi, maana za ndani hizo kwa nazo. Hata hela ya ndege wamekosa. Hata hela ya ndege wameikosa, wanarudi na kimbinyiko, wanapitia Magufuli basi terminal kwenye vimbinyiko kule. Kwa hiyo siku hiyo kina Bongo Line kama mnataka kwenda kuwapokea, nendeni kwenye vimbinyiko Mbezi pale. Hamna timu mle kaka, ile timu genge la timu ya wauni ile pale, waongo. Wala wanatamani vitu vizuri hela hawana. Leo Shauri unamkataa kwa ile Shauri ile jamani. Maneno ya kukosa jamani haya. Wale kasungula tu kaka, kakosa ndizi mwisho siku anakuambia sizitaki mbichi, kumbe kashindwa kuzifikia.
Nashukuru sana mzee.
Bwana, waambie Shalulile tunaye na tunatamba naye. Na nyinyi mnaosemaga mlikuwa mnasema Shalulile mbovu afu mwisho siku mnajiledea. Acheni uchawa, Shalulile bado yupo. Bwana, Shalulile tunaye na tunatamba naye. Kama mzee unamkokeaga moto.